Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho kimetokea pale uwanjani. Ni kwamba katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam kulikuwa kuna maadhimisho ya kilele cha wiki ya siku ya wananchi. Ni siku ambayo timu na mashabiki wa Young African, Dar es Salaam Young Africans wanakutana kwa ajili ya kusherehekea na kufurahia timu yao kiujumla. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba siku ya leo bwana, huko mitandaoni ndio kitu ambacho kinazungumziwa au kitu ambacho kina trend zaidi sasa hivi ni issue hiyo, ukizingatia kwamba mtu mzima bwana anayekwenda kwa jina la Haji Manara, ni kwamba Haji Manara bwana amedondoka pale Yanga na leo alikuwa pale akisherehesha tukio hilo zima. Kiukweli vitu ambavyo vimetia fora kwanza kabisa ni kwamba kulikuwepo kwanza kuna performance za wasanii wengi wakina Juma Nature na wengine kibao ambao nilishakutajia siku ya jana, lakini pia vile vile kulikuwepo kuna surprise performance kutoka kwake Mopao, bosi ya Mboka au wanamfahamu au anajulikana kwa jina la Koffi Olomide. Ni kwamba Koffi Olomide pia alikuwepo pale kwa ajili ya kutumbuiza na alipiga ngoma nyingi sana ikiwemo zile ngoma zake pendwa Ekotite na nyingine kibao. Lakini pia vile vile alikuwepo mwanadada The African Princess, namzungumzia Nandy, na yeye pia Nandy alifanya ya kwake, na kiukweli aliingia kwa style tofauti kabisa. Ni kwamba aliingia katika box moja kubwa sana kama zawadi. Nandy aliingia pale akiwa kwenye boksi la zawadi na ni moja kati ya entrance ambazo hatujawahi kuziona kabisa hapa Tanzania. Kwa hiyo hicho ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimezungumziwa sana. Lakini pia kulikuwa kuna vioja vya Mzee Mpili. Ni kwamba Mzee Mpili bwana alionekana pia akijaribu kuvaa barakoa kichwani, alikataa interview, kuna vitu ambavyo vimetokea, alipoteza simu. Pia vile vile Mzee Mpili bwana alikataa kuhojiwa na waandishi wa habari, na kuna picha sasa hivi zimesambaa zikimuonyesha Mzee Mpili akiwa amesinzia. Na hiyo picha ambayo inamuonyesha Mzee Mpili akiwa amesinzia bwana, ni kwamba kitu cha ajabu, hiyo picha imesambaa sana mitandaoni. Lakini sasa katika hiyo picha ambayo imesambaa ni kwamba Mo Dewji ambaye ni tajiri wa timu ya Simba, mzee huyu ni mdhamini wa Simba Sports Club, alikwenda kulike ile picha ambayo inamuonyesha Mzee Mpili akiwa amesinzia. Ni kitu ambacho watu wengi sana wameshangazwa baada ya kuona hivyo, watu walikuwa hawajaelewa nini kimehappen. Na hiyo bwana imepostiwa katika page ya, kuna page ambayo inaitwa Mbosso underscore ambayo ameandika hivyo, afu akasema kwamba alisikika akisema raha hizi ningezipata wapi mimi. Mzee Mpili alisikika akisema hivyo, lakini kuna hiyo picha ambayo inamuonyesha amesinzia na Mo Dewji alikuja ku like pale. Hiyo ni moja kati ya post ambazo pia zimesambaa sana mitandaoni siku hii ya leo. Lakini moja kati ya matukio mengine ambayo yametokea ni kwamba Mkapa, sorry, ni kwamba Manara bwana ndiye moja kati ya vitu ambavyo vimezungumziwa sana au vimetrend zaidi kuhusiana na hiyo show ya siku ya leo pale ili tarehe 29 Agosti pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni kwamba bwana Manara alipata nafasi ya kusogea pale uwanjani na kusalimia mashabiki wa Yanga, ambapo watu walimpokea kwa shangwe kubwa sana, na Manara alikimbia karibuni half court and then baada ya hapo akapanda on stage kwa ajili ya kutambulisha wachezaji mmoja baada ya mwingine. Sasa tukio ambalo limetrend sana kuhusiana na Manara, ukiachana hiyo issue ya kupokelewa kwa shangwe nyingi sana pale leo na wananchi, ni kwamba Manara bwana alilia baada ya kuona kwamba amepokelewa vizuri kiasi kile. Nadhani ni kitu ambacho hata mwenyewe pia hakuexpect au hakutegemea kabisa kwamba kitatokea baada ya kutoka Simba kuhamia Yanga. Nadhani yeye mwenyewe pia Manara hakutegemea, lakini ndio hivyo sasa imetokea, basi alitokwa na machozi. Na pia vile vile tukio lingine ambalo limetrend, nataka nikupe kama highlight kwa vitu vyote ambavyo vimehappen pale leo katika uwanja wa Mkapa ni kwamba Manara bwana amemfunga viatu Faisal Toto ambaye huyu bwana ndo namba 8 ya Tanzania, Young Africans. Ni kwamba bwana Faisal bwana amefungwa kiatu na Manara. Hilo ni moja kati pia ya matukio ambayo yametrend sana mitandaoni siku ya leo katika shughuli hizo za kilele cha wiki ya wananchi. Lakini moja kati ya mambo mengine ambayo pia yamezungumziwa au yamesambaa sana huko mitandaoni ni kuhusiana na issue nzima ya kuonekana kwa mara ya kwanza tulimuona kwanza Jembe. Jembe ni Jembe ambaye tunafahamu kabisa kwamba Jembe ni Jembe bwana ni yule anafahamika au amepata umaarufu mkubwa sana baada ya kuwa meneja wa Harmonize, yani katika ile cabinet ya mameneja wa Harmonize basi Jembe ni mmoja wapo. Sasa Jembe bwana alionekana uwanjani na alipata pia shangwe na alikuwa pale kwa ajili ya kuleta hype na vitu vingine kama hivyo. Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba ni mtu ambaye ni mdau wa soka, mdau wa burudani hapa Tanzania. Kwa hiyo naye pia alijumuika na wananchi, na kitu ambacho tumekifahamu ni kwamba Harmonize Konde Boy na yeye pia alikuwepo, kwa sababu Jembe bwana ameshare moja kati ya posti ambazo alikuwa yuko na Harmonize pale uwanjani, na hiyo posti imesambaa sana sasa hivi, na kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Harmonize, Ibra, Country Boy wote ni Yanga pamoja na Jembe mwenyewe wote walikuwepo pale. Sasa hii inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani Harmonize ni mdau wa soka, hususan ni mdau wa timu hii ya Yanga. Kwa sababu unaona kabisa kwamba babake Harmonize mwenyewe pia ni Yanga na Harmonize pia ni Yanga, na hata sherehe zilizopita Harmonize alipata nafasi ya kuperform na alipita kwa kamba, alipita kwa kamba juu mpaka pale katikati ya uwanja na then akaanza kuperform. Lakini kwa awamu hii amepewa nafasi hiyo Nandy, Kofi na wengine wengi, Harmonize hajaipata. Lakini hiyo haikuwa sababu ya kumfanya Harmonize kutotokea uwanjani, kwa vile ni mtu anaonekana kabisa kwamba ni moja kati ya mashabiki wa Young Africans. Ni kwamba aliamua atokee pale uwanjani na picha zimesambaa sana zikimuonyesha Harmonize akiwa yuko pale uwanjani pamoja na meneja wake Jembe. So hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimehappen bwana, na watu wengi sana wamevutiwa na hivi vitu kwa ukweli, na amepata mapokeo mazuri sana, na watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue baada ya kuonekana Harmonize akiwa yupo pale pia uwanjani. Lakini Jembe mwenyewe baada ya kuposti hiyo picha akiwa yuko na Harmonize aliandika kwamba bwana Yanga moto, natangaza rasmi kwamba mimi ni mwananchi halisi thanks to Harmonize na brother Steve Nyerere na the King Haji Manara kwa kunishawishi kushabikia timu ya miujiza Yanga, the greatest team in Africa. Amsha, sisi tuna watu bana, watagi Yanga wote unaowajua waambie Dr. Jembe yuko na sisi. Hiyo ilikuwa ni posti ambayo imewekwa leo na meneja wa Harmonize Dr. Jembe. So watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao tofauti tofauti, wengi sana wamemkaribisha na watu wengine wamekuja kugusia issue ya kwamba Yanga walicheza pale mechi ya kirafiki lakini wakafungwa. Kwa hiyo kama pale anaitwa Frank underscore K double E 75 amesema kwamba ila si mmefungwa. Kuna mtu mwingine amesema kwamba hii bwana kumbe hii bwana kumbe Harmonize na Jembe walikuwepo. Huyu anaitwa Kevin Jafet official, Kevin Jafet official. Kuna mtu amesema kwamba bwana hii kweli ndo Konde family. Kuna mtu ameguna kwanza bwana miwani ya Harmonize ngoja nikae kimya. Huyu amekuja kukandia kidogo miwani ambayo ameivaa mtu mzima Harmonize Konde Boy. So ni baadhi ya vitu ambavyo vimehappen kiukweli, na wewe ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.